Waumini wa dini ya Kiislamu wenye uwezo hapa nchini wametakiwa kuzisaidia madarasa na vituo vya kuwahifadhisha watoto Qur'an ili viweze kufikia malengo yake ya kujenga jamii bora yenye kumhofu Mwenyezi Mungu.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين.
Wito huo umetolewa jijini Dar es Salaam kwenye mashindano ya kuhifadhi Qur'ani yaliyoandaliwa na Madrasa Sumaiya Islamic iliyopo eneo la Kaburi Moja, Gongo la Mboto, madrasa ambayo bado ni changa na inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa eneo lake wenyewe. Sheikh Musa Kileo ni mkurugenzi wa madrasa ya Sumaiya Islamic na hapa ametoa wito kwa waumini wa kuchangia madrasa hiyo ili iweze kuendeleza kazi nzuri inayofanya.
Inatoa wito kwamba Madrasa Sumaiya kama mnavyoiona haina eneo lake la kudumu, ipo ipo tu hapa. Taraji kuna watu mbalimbali wapo hapa wanasikiliza vyombo vya habari kwamba tuifadhili madrasa ipate eneo la madrasa moja kwa moja, ijenge majengo moja kwa moja madrasa, ili watoto wetu wasome kisawasawa, hata wambali waliosoma hapa katika eneo ambalo ni kubwa, pajenge madrasa mengi, wenye kulala hapa kusoma dini wawepo, na mengine yapatikane kituo cha taaluma mbalimbali, masomo ya dini yapatikane, masomo ya mazingira yapatikane, masomo ya ufundi pia yapatikane, ili mtoto akitoka hapa mashallah yuko vizuri kote kote, dini yake Tanzania, nje ya Tanzania, hapa hapa na kwingineko. Tufadhili madrasa ipate eneo la kuweza kujitegemea kwenye madrasa yake, na pia kuwezesha uendeshaji wa madrasa, upatikanaji wa vitabu, miundombinu na kuwezesha elimu yetu katika kazi adhimu ya kutumikia dini ya Allah tabaraka taala.
Kwa upande wake, imamu wa msikiti wa Amru bin As uliopo eneo la Kipunguni jijini Dar es Salaam, Sheikh Nurdin amesisitiza haja ya kuwalea watoto katika maadili mema.
Ama jukumu letu au kuwahusia wazazi kwamba wajitahidi katika kuwalea watoto katika maadili ya dini. Maal asafi shadid, pamoja na masikitiko makubwa kwamba wazazi wengi kwamba tunashughulika sana na mazingira, lakini hatushughuliki na elimu ya dini.
Mashindano hayo yamewashirikisha watoto waliohifadhi juzu 1, juzu 2, juzu 3 na 5, ambapo washindi wamejipatia zawadi mbalimbali, huku mshindi wa kwanza Adam Suleiman akijikusanyia sabufa.
Katika siri ya mafanikio yangu mpaka nilipo hapa, nimeanza kuhifadhi toka nipo darasa la tatu kama sikosei, la nne. Nimeanza kuhifadhi toka hapa, yani nilikuwa napenda sana kuhifadhi mpaka sasa hivi ndo anaendelezea kuhifadhi. Na washauri wanafunzi wenzangu au watu wote kusoma Qur'ani kwa bidii na kuhifadhi.
Fatma Hassan, Channel 10.